السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukirudi katika tafsiri ya sura fupi ambazo tunazieleza katika juzu amma, sura tulionayo leo ni Surat al-Masad kwa jina ambalo ni maarufu, wa yutlaqu alaiha suratu Tabbat, na wakati mwingine inaitwa suratu Tabbat, wa yutlaqu alaiha aidan suratu Abi Lahab, na jina lingine pia inaitwa suratu Abi Lahab. Na sura hii haina shaka makiyatun nuzul, hii sura imeteremka Makka. Wa inna hadhihi surata min awaili ma nazala min alquran, na ni miongoni mwa sura za mwanzo mwanzo zilizoteremka katika Quran, na ni sura ina aya 5. Sura hii nazalat baada surati al-Fatiha, imeteremka baada ya surati al-Fatiha. Wa huwa suratu sadisati nuzulan, na ni sura ya sita kuteremka. Yani sura za Qur'ani zina mpangilio mara mbili, kuna tartibuha fil mushaf, mpangilio zilivyopangwa zile sura kwenye msahafu kuanzia surat al-Fatiha na surat al-Baqara mpaka Qul a'udhu birabbin nas. Alafu kuna mpangilio wa kuteremka zile sura, sura ya kwanza iliyoteremka au aya za mwanzo zilizoteremka. Kwa hivyo Surat al-Masad ni sura ya sita nuzulan, kwa kuteremka. Sababu nuzuliha, sababu ya kuteremka hii sura, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja min baitihi ila al-masjid al-haram. Kuna siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka nyumbani kwake alienda Masjid al-Haram kwenye al-Kaaba, liyad'u an-nasa fajran, na lengo lake awalinganie watu baada ya kusali sala yake ya alfajiri awe atafanya da'wa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ikamjia amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atangaze, awatangazie watu wake da'wa ya dini. Mtume alichofanya, alipanda juu ya Jabal Safa akawaita, ya ma'shara Quraishin, ya bani Hashim, ya bani Abd al-Muttalib, ya bani Abd Manaf. Akawaita kwa koo zao, karibu butunu Quraish, koo zao zote, Bani Abd al-Muttalib, Bani Hashim, Bani Abd Manaf, Bani Abd Dar, Bani Adi, Bani Jumah. Akawalingania zile koo kuwaita ili wafike pale. Na uzuri Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitoa sauti yake yote. Hadha sautu fi waqti an-nawm yamla'u Makkah kullaha, ilikuwa bado ni mapema sana na bado kumetulia, na sauti masaa kama haya watu wamelala bado, yani hakuja pambazuka hivi watoke kwenye shughuli zao. Sauti imeenea sehemu kubwa ya Makka. Na hii ni kawaida wakati mtu anapiga mbiu yake, hasa iwe ni almudunu aljabaliya, ile sehemu ni sehemu ya majabali, basi rahisi na sauti inaenda mbali haraka.
Idha takallamta aljibalu turaddidu ma'ak, wakati utatoa sauti uzungumze, utasikia majabali yanarudia nyuma yako ile sauti, yani inapaa zaidi na kwenda mbali zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nada wa huwa ala jabal, amewalingania Makuraishi, amewaita ikiwa yuko juu ya jabal, Jabal Safa, na ikawa irtafaa ala Safa sautu Muhammadin fi asdai Makkata kulliha, sauti ya Muhammad ikawa imekwenda mbali pande zote za Makka, karibu watu wengi wamesikia sauti yake, iliwafikia sauti wakiwa majumbani mwao. Faqala nnasu sautun ma'rufun hadha sautu Muhammad, waliosikia wakasema hii ni sauti maarufu, bila shaka hii ni sauti ya Muhammad. Basi pale pale walitoka majumbani mwao wakakusanyika pamoja katika Al-Kaaba. Na Jabal Safa ilikuwa maarufu likiitwa Jabalu Makka. Basi eneo hilo iktadhat wamtalaat, kumefurika watu wamejazana maeneo yale. Sehemu ya Jabal Safa ni karibu na Al-Kaaba. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno yake aliyokusudia kuambia, araaitum law anni akhbartukum khalfa hadha aljabal, munaonaje, mutanambiaje ikiwa nimewambia nyuma ya hili jabali, waraa hadha aljabal Abi Qubais au khalfa hadha aljabal as-Safa, ima ni jabal Abi Qubais au jabal Safa. Lau nitawapa habari hivi sasa niwaambie kuna jeshi nyuma ya hili jabali tayari limevamia Makka, limezunguka mji wa Makka hilo jeshi nyuma ya hili jabali. Akuntum musaddiqi, je, muko tayari kuniamini habari hii ninayowaambia? Qalu ma jarrabna alayka kadhiban qat, Makuraishi wakamwambia tusikuamini vipi wakati tangu udogoni mwako hatujawahi kukusikia wazungumza urongo, hujamdanganya mtu ndani ya Maka. Anta sadiqul amin, bila shaka ondoa wasiwasi, utakalolisema mtaamini, wewe ni mkweli na ni mwaminifu. Abu Lahab wakati Mtume anazungumza haya maneno alikuwa anasikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi kama mutaniamini, inni nadhirun lakum baina yaday adhabi shadid, mimi nawahofisha na adhabu kali mtakayokutana nayo akhira, ikiwa hamtabadilika muache ibada ya masanamu na mrudi katika tauhid, kumwabudu Allah mmoja tu peke yake. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu, mutafanikiwa na mutasalimika na adhabu inayoumiza ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anakariri akiwaambia qulu la ilaha illa Allah, mukisema la ilaha illa Allah tasudu al-araba wal ajam, kwa kauli hii nyinyi mtakuwa wafalme katika hii dunia, mtawatawala walio Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Abu Lahab alipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza maneno haya, watu wote wamenyamaza kimya, hakuna aliyezungumza ila Abu Lahab, isipokuwa Abu Lahab ami yake, yeye ndio alijibu akasema, tabban laka saira al-yawm Muhammad, ulaanike siku yako nzima hii, mwana wa kulaanika wewe. Alihadha jamaatana, yani hili ndilo ulotukusanya sisi, umetutoa majumbani, watu wazima na umri wao, wazazi wako umewatoa majumbani kuwaleta hapa kusema maneno haya ya ufedhuli, maneno yasiyo na maana yote. Kisha Abu Lahab akasafaka baina yadayhi, yani kama vile kupiga viganja vyake kama kwamba hii ni hasara tupu unayotuzungumzia, umetuleta hapa bure, umetupotezea muda.
Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ala khuluqin adhim, kama Qur'ani inavyotusifia Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuko na tabia tukufu tofauti na hakuna mwenye kumfikia tabia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole na mwenye heshima binnasi amma, kwa watu wote, hana dharau na mtu, na anapozungumza mmoja humsikiza mpaka amalize mazungumzo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hamdharau mtu, fakaifa biammi, itakuwaje kwa ami yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam alishangazwa na majibu ya Abu Lahab, ami yake, ameshangazwa hajui amjibu nini. Lakini Allah yudafi'u anil ladhina amanu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala siku zote huwatetea waja wake walioamini. Wa ala rasihim Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, na katika watu wanaotetewa na Mola wao kwa nguvu zake zote Allah ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadafaa Allahu anhu wa nazala Jibril birraddi ala Abi Lahab. Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremka Jibril na majibu kurudishiwa, kujibiwa Abu Lahab maapizo yake alomwapiza Mtume na ukali aliokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeteremka tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablun min masad. Haya ndiyo majibu yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tabbat yada, anamaanisha nini? Imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab. Madhumuni ya neno hili kullu ma amil, yani amepata hasara, amepita patupu Abu Lahab yote aliyoyafanya. Mikono ndio kiungo muhimu kinachofanya kazi na kufanya mambo mengi. Kwa hivyo tabbat yada Abi Lahab, imeangamia mikono ya Abu Lahab, ni kwamba khaba wa khasir, amepita patupu na amepata hasara. Na ibara hii nisbatan lilamal ma qaddamat yadah, yale aliyofanya kwa mikono yake miwili. Na tabba, amekhasirika yeye mzima, yani Abu Lahab amehasirika yeye mzima, min rasihi ila arjuli, kuanzia unyele mpaka unyayo wake, yani kuanzia juu mpaka chini. Abu Lahab mzima amekhasirika. Tabba bimaana khasir. Kwa hivyo Allah anajibu kwamba maapizo ya Abu Lahab hayafanyi chochote kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapomwapiza mja wake hangojei majibu, kwa sababu kimlani mtu ni mpaka ile laana imshike, yani Mwenyezi Mungu ajibu laana yako kwa yule mtu. Na ikiwa Allah ndiye amekulani, hangojei majibu ya laana. Tabbat yada Abi Lahab wa tabba, tayari amekwisha, amehasirika mzima Abu Lahab. Wa tabba, neno hili lasemekana ni katika maajabu ya lugha ya Kiarabu, kwa sababu neno kalima tabba tahmilu maanayain, hili neno linabeba maana mbili. Idha qallabtaha ja'alta aliyaha safila, unapoligeuza lile neno yani uanzie kinyume nyume, linakuja bimaana batta, na batta maana yake bimaana khata, amekata. Wa idha qara'ta tabba, na ukisoma tabba bimaana khasir. Ukisema tabba ni maana amekula hasara, amehasirika. Na ukisema batta bimaana khata, amekata. Fakullu maaniha inqita'un wa khusranun wa halak. Kwa hivyo maana ya hili neno iwe utaanzia kinyume, iwe ni batta be iwe mwanzo, ama iwe utaisoma kawaida ilivyoteremshwa bimaana tabba, yote maana yake ni kukatika na kupata hasara na maangamivu yaliyomsibu Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab, wa tabba, na yeye mzima amehasirika. Imeteremka hii sura na Ilipoteremka, qaraaha sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliisoma na Makureishi wakaisikia hii sura. Faya laitaha sami'atha Quraish, laiti ingekuwa Makureishi ndio walisikia tu, haikutoka nje ya Maka hii sura, ikawa imejulikana na Makureishi. Lakini Quraish kati ya Waarabu wote, yani Waarabu wanakuja ndani ya Maka na linalozungumzwa lazima litaingia, litafikia kwa wengine. Kwa hivyo msimu hasa ambao kunakuja wageni mji wa Maka, basi mengi huwa wanayasikia na wanayanukuu. Wale wageni waliokuja nakaluha, wakayanukuu haya maneno, wengine wakahifadhi, na imekuja kwa utamu wake, yani sura ilivyoteremka. Na wengi katika Makuraishi walikuwepo na watu walikuwa washairi, walikuwa mahodari na lugha ya Kiarabu, na shairi ni fani moja nzuri, yarfa'u qauman wa yad'u akharin, ni fani ambayo humnyanyua mtu akawa maarufu sana, na mwenye kuikosa fani hii amekosa yani fani muhimu. Na mwanzo ulipokuja wahi, Mtume ikawa anawasomea baadhi ya sura, dhannu anna Muhammadan shair, dhana yao Makuraishi walichukulia kuwa Mtume Muhammad ni mshairi. Na pia hii sura maqtu'atan shi'riya, imepangika yani kwa mpangilio wa shairi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amepinga akasema, wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, hatukumfunza Muhammad kamwe mashairi wala hastahiki yeye kuwa mshairi. Sura hii baada Jibril alayhi salam amemsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam, qaraaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Quraish, Mtume akawasomea hii sura pia Makuraishi wakaisikia. Wa wasalat Aba Lahab, na ikamfikia mwenyewe Aba Lahab muhusika majibu haya aliyorudishiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zawjatu Ummi Jamil, pia mkewe akapata hizi habari, Arwa binti Harb bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayya, ambaye huyu ukhtu Abi Sufyan bin Harb bin Umayya ni dadake Abu Sufyan zaimu Quraish, ambaye alikuwa kiongozi na mtawala katika watawala wakuu wa Quraish. Abu Lahab alikuwa shemeji yake Abu Sufyan, ameoa dada yake Abu Sufyan. Habari zikamfikia huyu mama, na hasa yeye alitishiwa na mkewe kuingia ndani ya moto. Sayasla naran dhata lahab wa imraatuhu hamalat alhatab fi jidiha hablun min masad. Na maumivu anayoyahisi Abu Lahab na anayoyahisi vile vile Ummu Jamil Arwa bint Harb ni kwamba arrukbanu hafidhuha wasarat biha, wale wasafiri wanaokuja Maka kufanya umra au msimu wa ibada kama ni hija au wamekuja kwa mambo mengine, wameinukuu hii sura, wamehifadhi, wakaenda nayo makwao. Alifanya nini Abu Lahab baada nuzuli hadhihi sura pamoja na mkewe Ummu Jamil? Abu Lahab huyu bwana alikuwa ni mtu maarufu sana, na kulingana na Abu Lahab alivyo, si ajabu kusikia matusi haya aliyoyatoa na mapizo ambayo amemwapiza Mtume katika sura hii. Faman Abu Lahab? Kwanza tumjue Abu Lahab mwenyewe ni nani. Abu Lahab jina lake asili anaitwa Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Abdul Uzza bin Abdul Muttalib, hii ndio jina lake asili, na huyu ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ami zake Mtume wote ni sir, ni ana ami zake 10, wako 10 ami zake Mtume kama kutubu siyar zinavyoeleza, na wote hawa ni abnau Shaiba. Hawa watoto 10 wa kiume ni watoto wa Abdul Muttalib ambaye jina lake Abdul Muttalib anaitwa Shaiba, Shaibatul Hamd. Na Babake Abdul Muttalib alikuwa Hashim bin Abdi Manaf, na Abdul Muttalib sahibu bi'ri Zamzam, ndiye muhusika wa kisima cha Zamzam. Abdul Muttalib siku moja alikuwa amejilaza kwenye Alkaaba, akachukuliwa kidogo na lepe la usingizi. Mara amejiwa na ndoto, jaatuhu ru'ya manamia, amejiliwa na ndoto usingizini, anaambiwa amemuona ghuraban adham, ghuraban adham, amekuja kurabu, anamwambia Abu Abdul Muttalib, anamwamrisha yanquru fil ardh qurba al-Kaaba, yani achimbue katika ardhi sehemu ambayo ni karibu na Al-Kaaba. Akaamka Abdul Muttalib na akawa anashangazwa na yale maneno, anayafikiria maneno aliyoambiwa katika ndoto. Abdul Muttalib siku ya pili akaota tena hivyo, anaambiwa uhfur Zamzam fa innaka la tandam wa huna Zamzam, akaambiwa chimba maeneo haya na maeneo haya, na hakika wewe hutajuta, na hapa ni kisima cha Zamzam. Abu Abdul Muttalib ilipomrudia hii ndoto tena kwa mara nyingine, aliamua kwamba haya bila shaka ni maneno muhimu, na akaanza kibarua cha kuchimba ile sehemu aliyoelekezwa, sehemu aliyoiona usingizini, akachimba. Wawajada Zamzam, na kweli akafikia mahali akakuta maji, kwamba pale alipochimba ndio kisima cha Zamzam. Baada ma indaras, baada kuwa kilikuwa kimefutika kile kisima, kimefunikika wakati wa Jurhum. Makuraishi walipoona Abdul Muttalib amepata maji na yaonekana ni kisima cha Zamzam, Makuraishi hapa waligeuka na hawakumsaidia alipokuwa anachimba, wakamwona amerukwa pengine na akili, mawazo gani kwamba atapata Zamzam. Wakamwambia hadha sharaf la lan yakuna hadha sharaf wahdak nahnu maak, utukufu wa hichi kisima cha Zamzam si chako peke yako, hiki ni kisima cha Makuraishi wote, kwa hivyo sisi tuna haki ya kushirikiana na wewe. Abdul Muttalib akamwambia hapana, ma yusharikuni bihi ahad, hakuna yoyote atashirikiana na mimi ahad, atashirikiana na mimi biru Zamzam, wakati mimi nilichimba mwenyewe na nikapata tabu peke yangu, hamkunisaidia. Makuraish wakaambiwa na Abdul Muttalib, hamuwezi kushirikiana na mimi isipokuwa mimi na watoto wangu. Makuraishi ikawa ni mzozo mkubwa kwa Abdul Muttalib. Mwisho akamwambia basi twende kwa kahina ili atoe uamuzi baina yetu na wewe. Njiani walipokuwa wanakwenda wakaishiwa na maji, ikawa kila mmoja kwa kuwa sasa ameishiwa na maji na sehemu iliyo ni jangwa, hakuna maji, hakuna majumba ya watu kwamba wanaweza kuwa na tamaa na maji, ikawa kullu ahadin yahfiru qabrahu binafsihi, akaamua kila mmoja ajichimbie kabri yake mwenyewe, iliyobakia mbele yake ni mauti, isipokuwa Abdul Muttalib peke yake, lam yahfur qabrahu linafsi, yeye hakujichimbia kaburi. Bali ajabu ni kwamba Abdul Muttalib yasemekana yule ngamia wake alipiga ardhi kwa nyayo zake, lamma haraka rijlahu kharaja alma, mara maji yakachimbuka katika ardhi, kukatoka maji. Abdul Muttalib akamwambia wenzake, taala fashrabu, hapa kumepatikana maji, njoo munwe. Walikuja wakanwa yale maji na wakashukuru kwamba Abdul Muttalib amewaokoa na kifo. Faqalu wallahi la nunazi'uka abadan, akamwambia basi kuanzia sasa hatutagombana, hatutazozana na wewe tena kwa ajili ya Zamzam. Kwa hivyo haya maji ya Zamzam yatakuwa ni yako. Na pale Abdul Muttalib akasema, na kwa hili lililotokea, lillahi alayya nadhr, na mimi naweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, in balaghat auladi ashara, ikiwa nitajaliwa kuzaa watoto wa kiume wafikie wana nguvu zao ya kunitetea mimi, la anharanna wahidan minhum qurbanan lillah, basi na mimi nitamchinja mmoja wao qurbana lillah, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwache Abdul Muttalib hapa ameweka nadhiri kuwa Allah akimruzuku watoto wa kiume 10, basi mmoja atamchinja kwa shukrani kwa Allah na kujikurubisha kwake. Allahumma ij'al hadha al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa dhahaba hammina wa jalaa huznina. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.